Nafsi zetu kutokana na uchafu wa aina mbalimbali, pasina kuacha doa hata moja litakalotengeneza kizingiti ama ukuta baina yetu na Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa sawa, eh? Kwa ndio maana khatibu akasema yawezekana ukawa una marafiki wabaya, rufaqaa sio wazuri, na wakasababisha katika shughuli zako riziki inachelewa kufika, kwa sababu unafanya muamala, unafanya kazi na watu ambao hawaswali, labda wana matatizo na familia zao, ana magomvi na mama yake na baba yake, sawa sawa. Kwa tujaribu kuangalia ule usuhuba, rafiki yako ni nani, anaswali haswali? Kaka yako je, ambapo unamchukua mtoto wako kumpeleka kwa kaka yako, je, kaka yako anaswali? Na kupeni faida moja ili tuondoke inshallah, muendelee na shughuli zenu. Lakini pia nadhani nimeshaeleweka kwa kile nilichokizungumza. Mabwana, naomba mtu ambaye anajua mahesabu vizuri hata kwa kuchukua calculator aje asimame hapa, atakuwa anatusaidia wakati nazungumza. Mtu yoyote tu achukue simu, nitakuwa nataja na ana calculate tu. Yoyote aje atusaidie hapa, yoyote tu, Muislamu yoyote tu, Muislamu yoyote, ili watu wapate faida, tuone umuhimu wa hutuba ya leo, ili kuiona umuhimu wa hutuba ya leo. Muislamu kwa siku anaswali swala tano, ni sawa? Let's say tuseme anasoma Suratul Fatiha, na kila Suratul Fatiha tuchukulie ina thawabu 30, andika
Niandike 30.
30, andika hizo thawabu 30. Tunaangalia sasa baina ya baba na mama na ustadhi ama na mwalimu, nani mwenye haki na mtoto? Sawa sawa. Maana kuna watu wanawazalia mashehe watoto. Mtanishangaa, huyu jamaa vipi tena eh? Mwanangu ni mzaa mwenyewe, mahali nimetoa mie, alafu useme tena mwanangu ni wa shekhe. Ndiyo, sikiliza hii. Mtoto anasoma Suratul Fatiha anapata thawabu 30 kwa siku, ili aswali swala tano itakuwa sawasawa na Suratul Fatiha 17. Ni sawa kwa rakaa zote zile tano zile, ni sawa. Suratul Fatiha ziko 17, si ndio? Ni sawa. Basi chukua 30 mara 17.
510.
Sasa hiyo 510 hiyo ni swala ya siku moja, tunafanya mara 30 kwa maana ya mwezi mmoja.
15,300.
Hiyo 15,300 utakaoipata sasa mara 365 kwa maana ya mwaka mmoja.
550,000, 5,584,500.
Mashallah, hizo ni thawabu za mwaka mmoja. Sasa tuseme huyu kijana labda aliswali kwa muda wa miaka 40.
Jumlisha
Mara 40 times, hiyo ni mara
40.
mara 40
Zinakuwa namba nyingi kidogo.
zimekuwa 223,380,000. Sawa sawa. Hizi thawabu kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam zinamwendea ustadhi, sio baba wala sio mama. Kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, bora kwenu ni aliyekisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala akakifundisha. Sasa wewe mzazi, mtoto wako unashindwa kumfundisha Suratul Fatiha. Si mashehe wote, si maustadhi wote, lakini wana roho mbaya baadhi yao, kwa maana anachukua thawabu kutoka kwa mwanao, kutoka kwako mwenyewe na kutoka kwa mkeo. Sijui naeleweka vizuri?
Vizuri kabisa.
Anakusanya sehemu zote. Mabwana, tuamkeni wazazi, tusikubali. Mwanao unakaa naye, mkeo unakaa nao, unawafundisha. Tunakubaliana? Ndio masahaba walikuwa hivyo. Tena masahaba wengine anaona hata haiwezekani, na swali haraka haraka nakimbia kumsalisha mkeo apate na hizo thawabu. Sawa sawa. Lakini sisi ukimaliza Sitaki kuharibu biashara ya watu, lakini unafikiria irkasus. Nikae kidogo irkasus, pige pige kidogo, tuzungumze zungumze. Kimbia nyumbani, sununue nyingi tu, nenda katumie na familia, mkae mfanye mshahara, mfanye shura, sawa sawa. Matokeo yake Uislamu tunauweka pembeni. Sijui naeleka mabwana. Kwa hizi ndizo harakati tunazozifanya mabwana. Kwa ufupi, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tutafikia malengo. Tumeanza kidogo kidogo na watu bado hawajatuelewa nini tunachokifanya, lakini kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kidogo kidogo inshallah wataenda wanaelewa. Ni dua zenu ndizo zinazotakiwa. Kwa kazi yetu ni kutembelea mashuleni, misikitini, majumbani, sehemu mbalimbali inshallah kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukiangalia hawa ndugu zetu ambao ni Waislamu lakini Uislamu haujawafikia, na tunawezeshwa na nyinyi wenyewe waumini inshallah. Naam, wewe ni kiziwi, mashallah. Mashallah. Yake ndio kiziwi. Unaona sasa doto peke yake tunazozifanya sasa. Kwa hiyo tunahitaji kukaa naye, tuongee naye, tumwachie na vitabu. Sawa sawa bwana. Inshallah. Wewe ndugu yangu. Sawa. Sawa. Tumeelewana mabwana. Kwa alhamdulillah binafsi Islam. Bahati nzuri tunaoyazungumza kuna mtu anaelewa kwa undani. Maanake hata kama tungekuwa waongo angekuja hapo, maana wao wachelewe, angasema mna waongo hapo. Sasa wao wachelewe, angekuja kutumbua. Sawa sawa. Kwa bwana, hizi ndizo harakati tunazozifanya. Mawaidha ni mengi, ni mengi sana, na natamani tuzungumze sana, lakini leo ni yaumul Juma. Najua majumbani kidogo mtakuwa na biriani na mambo mazuri mazuri yanakusubirieni. Inshallah, kwa haya machache, kama kuna swali moja mawili, pia nitaacha namba za simu. Namba zetu za WhatsApp ni 0753 0753 94 95 85. Mabwana, nadhani nimeshaongea. Sisi hatutaki kutumia ule utaratibu wa wale mwenye mia mia mwenye ngapi. Sisi utaratibu hatuna. Nawaeleza watu wanakuwa wameshanielewa basi. Sawa sawa, sisi hatuna hizo. Hiyo ni ya WhatsApp, lakini ni 0753 94 95 85. Lakini namba ya kusapoti juhudi zetu sasa ni 0715 94 95 85. Namba ya juhudi ni 0715 94 95 85. Inshallah.
Jina.
Hussein Sherali.